Okay, good morning Kenyans. Mimi naitwa Robert Makoha Wangoho. Muniruhusu kwanza nianze kwa kucondole with the families zenye zimepoteza wapendwa wao huko Kericho Stadium. Ndugu zetu, asubuhi ya leo vile tunaongea, yenye ilifaa kuwa Mashujaa celebration, already watu sita wamepoteza maisha yao and the six people walienda huko wamelala njaa, wakifikiria kwamba rais wao anaenda kuambia mambo mazuri ya kutengeneza maisha yao, lakini hao Wakenya wamepoteza maisha yao huko huko. Kumbuka hapo Sondu pia bado iko Kericho, ndio tumekuwa tunaona Wakenya wanapoteza maisha yao. So hili ndilo jambo ambalo naweza nikasema rotational celebration kwa kaunti zetu ni muhimu, lakini kisa ambacho kimetokea siku ya leo, Wakenya wamepoteza maisha yao kwa Kericho Stadium penye Ruto alifaa kwenda celebration, ni cha kumaanisha ya kwamba kuna factors zenye nafaa tunaangalia ndio tuende mahali kupeleka hizo celebration. Huwezi peleka mahali celebration, uwanja ni ndogo, hakuna security, maisha ya watu ni ya umaskini na unapeleka celebration hapo. By the way, ulikuwa una condemn Uhuru Kenyatta uongozi mbaya, mbona bado unafuata vile alianzisha? Uhuru ndiye alianzisha hii rotational celebration kwa kaunti zetu. Mbona umempeleka Uhuru Kenyatta ili umepeleka celebration Kericho? Mbona watu ona saa hizi mpaka wamekufa? Ungeangalia mahali popote Kenya ambapo tuko na wananchi ambao wamejengewa uwanja kubwa, na huo uwanja kubwa unaweza chukua capacity ya Wakenya wote. Wewe unaalika kaunti 47 ziende kwa kaunti ndogo ya Kericho celebration, na uwanja wenye umejengwa Kericho ni kidogo sana. Wakati mlipewa 20 bilioni mjengee Wakenya uwanja, mlikula hiyo pesa mwekaweka kwa mifuko yenu. Leo hii mnalazimisha kuonekana ati Machakos celebration imefanyika, ati Nyeri celebration imefanyika, ati Bukhungu Stadium celebration imefanyika, ati sasa tupeleke Kericho. Unaweza linganisha uwanja wa Bukhungu Stadium ulinganishe na Kericho. Viongozi wa Western hawakula pesa ya uwanja, wao walienda wakajenga uwanja. Nyinyi Kericho hamjajenga uwanja na mnapeleka Wakenya wote huko celebration. Ona sasa Wakenya wenye wamepoteza maisha, nani atasimama na familia zao? Chenye mnaweza sema, najua mtasimama mseme serikali imegharamia matibabu na kusafirisha mili ya wenye wamekufa. Ina maana mnafurahi Wakenya wakipoteza maisha yao? Mbona celebration ilifaa kwenda Kericho na sio Nakuru na sio Nairobi na sio Kakamega na sio Kisumu penye kuna uwanja kubwa? Mbona ulilazimisha watu waende wa celebrate Kericho kwa sababu ati ni home turf yako? Hiyo pesa unaenda kucelebrate nayo Kericho, ungepea watu wa Kericho usolve the dispute ya mashamba yenye Wajaluo wanapigana na Wakalenjin hapo Sondu. Ndugu zetu wamepigwa misumari kwa kichwa, tena mnaua ndugu zetu kwa uwanja wa Kericho, ati mnaenda Mashujaa celebration. Hiyo ni indicator kwamba Mungu hajafurahia uongozi wako Bwana Ruto. Ni jana tu tumeona una sign bills nne into law na unatuambia kesho ni celebration. What are we celebrating as Kenyans? You cannot force us to celebrate. That's why at the same time Kenyans are losing their lives there. Wewe ndio kiongozi wa kwanza wa Kenya wanakuchukia wote, na leo hii kiti ikafanyika kwako, badala waomboleze, wanaweza furahi sana. Sio kwamba hawakupendi rais, hata mimi nakupenda, lakini huwezi kandamiza Wakenya na familia zetu. Watu wetu wanakufa, umeangalia, alafu ati mimi nikupende? Haiwezekani. So next time, mimi kama rais wa bunge la mwananchi sitaki kusikia kwamba kuna rotational celebrations kwa kaunti zetu. Wakati huo huo Wakenya wanalala njaa. Wakati huo huo.